Watoaji wa huduma ya afya nchini wametakiwa kutoza gharama stahiki za huduma ya afya ili kumsaidia Mtanzania kupata huduma kwa urahisi kupitia bima zao za afya. Pia kuhakikisha dhamira ya serikali kuidhinisha bima ya afya kwa wote inafikiwa kwa wepesi na haraka. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Ofisa Mtendaji Mkuu wa Jubilee Insurance upande wa bima ya afya, Dr. Harold Adamson amesema serikali imeweka mazingira mazuri kwa sekta binafsi kuwa wabunifu na wenye maono ili kumfikia mwananchi wa hali ya chini.
Ni maombi yetu kwamba wale wanaotoa huduma kule mahospitalini waweze kukumbuka kwamba hizi ni fedha za watu, na wao wanapowahudumia basi waweze kuweka gharama ambazo ni stahiki. Sisemi gharama za chini wala sisemi gharama za juu, nasema gharama stahiki, kwamba iwe ni reasonable amount, kwamba anapoenda huduma ya kumwona daktari ni shilingi ngapi, basi iwe ni reasonable, iwe ambayo ni stahimilivu, kwa maana ya kila Mtanzania ana uwezo wa kulipa. Wale Watanzania wangeweza kuja kulipa kule cash, lakini wameona wapitie kwenye bima, basi na wao pia waweze kutambua mahospitali kwamba hizi ni fedha za watu zimewekwa kwenye pool moja ili ziweze kumhudumia yule ambaye anaumwa kwa wakati ule na si kuzitapanya. Lengo lake ni kuweza kutoa huduma kwa watu, na sisi tunaenda kulipa wale mahospitali. Tuna mazingira mazuri sana ya kufanya kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia regulator wetu Dr. Baghayo Saqware. Wameweka mazingira mazuri sana ya sisi kufanya kazi, na mtakumbuka ya kwamba siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliweza kusign bill, ile sheria ya kuelezea universal health coverage, bima ya afya kwa watu wote, ambayo pia ilitupa nafasi ya sisi kuwa creative au kuwa watu wenye maono na kutengeneza bidhaa mbalimbali ili kuweza kufikia watu wa chini.
Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu wa Jubilee Insurance upande wa bima ya maisha, Helena Mzena, amesema dhana ya bima ni ya watu fulani sio sahihi. Badala yake, bima ya afya humsaidia mtu yeyote kupata huduma ya afya wakati wote.
Kwa mfano tunaugua, hakuna mkubwa wala mdogo. Kwa maana hiyo wote ni muhimu kujua na kuwa na uelewa kwamba bima inaweza kumkinga vipi wakati pale ametokea anaumwa lakini hana fedha, ina maana kashi mkononi. Kwa maana hiyo ataweza kuchukua kadi yake akaenda hospitali akatibiwa. Kwa maana hiyo tunataka kuweka uelewa mkubwa kabisa kwa Watanzania ili waweze kufanya kazi zao huku wakiwa wako huru kabisa, wanajua popote, wakati wowote, muda wowote, janga litakapotokea, basi ataenda hospitali, atatibiwa na kuweza kuendelea kufanya majukumu yake kama kawaida bila tatizo lolote. Au pale familia yake itakapopatwa na janga lolote, watakuja, watakimbilia kampuni ya bima, tutaweza kuwalipa madai yao stahiki na wakaendelea na shughuli zao kama kitu chochote hakijawahi kutokea. There is living and there is living free. Inamaanisha kuna kuishi na kuna kuishi huru. Kampeni hii ina lengo la kuwafanya Watanzania kuishi huru na kuwa na amani ya moyo kwa kuwa na bima bora za maisha, za afya na kampeni binafsi kutoka kampuni yetu ya Jubilee Insurance. Kama tunavyofahamu, uelewa wa masuala ya bima hapa nchini ni chini ya 1%. Hivyo basi, kampeni hii ina lengo la kuongeza elimu na kueleza umuhimu wa matumizi ya bima hapa nchini kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiafya na za kimaisha bila shida yoyote.